Umeomba, umeomba, maombi hayajibiwi, mpaka wewe unaona kwamba Mungu amekusahau. Leo nimekuja kuambia kwamba Mungu hajakusahau. Bwana Yesu asifiwe. Na tena Mungu hana dustbin ya kutupa maombi. Kuna mzee mmoja alikuwa anaitwa Zekaria kwa kitabu cha Luka 1. Biblia inasema kwamba huyu alikuwa mtumishi wa Mungu katika nyumba ya Mungu. As he was serving God, Bible said that he married right because Zechariah was a priest. And priests were coming from the house of Aaron. He also married from the house of Aaron. You know, there's a time in life you do everything good, but things doesn't still happen. He married right. Bible said they were righteous before God. They were doing everything right before God. Hawakuwa wanafanya dhambi, walikuwa wanaishi vizuri. Lakini wanashida ni kwa nini mimi natumikia Mungu na bado mambo hayafanyiki? Mke wangu hapati watoto. Bwana asifiwe. You know, there's a time in life, I call it the time of testing. That the things you want to happen doesn't happen when you want them to happen. Praise the Lord. Automatically, Zechariah was praying. He was a man that was praying for people. And he was also praying for himself. You know, there are times you pray, you pray, you think that God doesn't hear me. Let me tell you, God hears you. Your time for miracles has come. Praise the Lord. So Zechariah was praying, crying to God. He thought that God had forgotten him until the time when the angel of the Lord came to answer his prayer. He said, it's too late. I'm very old. And my wife is also advanced in years. Praise the Lord. You know, for women, there's a time that children, you can receive children. Siku nafikaga mwaka kuna alafu anafika madada wanafika mahali inaitwa menopause. Si ni kweli? Zechariah wife alifika menopause. Like there was no hope again. You cannot give birth again. Akaanza kujiuliza, God, you mean I'm serving you, I've cried to you, and this is happening to me. Praise the Lord. He thought that God had forgotten about him. God has not forgotten about you. I say God has not forgotten about you. God cannot forget about you. Mtu atakutana na wewe na after maybe a year umuulize, unanijua, aseme, hebu nikumbushe, sikukumbuki. You know, men forget, but God doesn't forget. Praise the Lord. Akasema, Zion says, the Lord has forgotten me. My God has forsaken me. God has not forsaken you. Praise the Lord. Hiyo hali ambayo umeombea miaka mingi, wacha nikwambie, Mungu hajatupa maombi yako kwa dustbin. Bado anakuja kujibu maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Ambia jirani yako maombi yako yatajibiwa. Mwambie Mungu hajakusahau. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie vizuri, Mungu hajakusahau. Bwana Yesu asifiwe. If you came here with an issue, you think that God has forgotten you. God has not forgotten about you. I say God has not forgotten about you. Ile kitu uliombea mpaka ukakata tamaa. You know, sometimes you pray until you give up. You say, I will not pray about that matter again. I will come to tell you that continue praying. God has not forgotten about it. God has not thrown your prayers in the dustbin. Praise the Lord. Endelea kuomba, Mungu hajasahau. Bwana Yesu asifiwe. Sayuni akasema kwamba Ruoth Nyasaye osejwang'a. Adier, wi Nyasachwa osewil koda. 15 nasema to wi dhako bende nyalo wil, to wi dhako bende diwil gi nyathi mane odhodhe. Praise the Lord. There now God is taking a position of a mother. Anasema nyathi mosi, siku moja niliona mama moja, kijana yake alikuwa mwizi anataka kuchomwa. Huyo mama alikuja akasema, mkimchoma mchome na mimi. Bwana asifiwe. You know, a mother and a child. Praise the Lord. When anything happens to your child, you remember the time ulimbeba kwa tumbo. You remember the time alikuwa kwa tumbo lako. Bwana Yesu asifiwe. Mama yangu alikuwa ananiambia mimi na ndugu yangu mdogo tulilala sehemu moja kwa tumbo mpaka nakumbuka venye tulilala. You know, a mother and a child. Praise the Lord. God was taking a position of a mother to make us understand he cannot forget us. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Wababa wanaweza sahau watoto wao, lakini mama hawezi. Ndio maana wacheni niwaambie, na ni ukweli, boma mama akiondoka hiyo boma huharibika. Lakini baba anaweza ondoka na hiyo boma isimame kwa sababu ya mama. There's something about a woman. There's a spirit God put in a woman, the spirit of love, the spirit of nurturing. Praise the Lord. Yani dala ma jaduong' onge nyalo dhi mbele. Dala ma mama onge to ok dhi mbele. There's something about a mother. Praise the Lord.
God says.